Wizi vijana mmekosa nguvu za kiume. Tunawatafunia sisi wazee. Sisi wazee vijana wa zamani tumekula chumvi, tumekula sukari, tumekula magadi, mpaka miwa tumekula.
Kuna maana mlivyokuwa mnakula zamani, si sasa hivi babu havipo.
Hamna kitu nyinyi. Jamani, show moja tu chali. Sasa tunakuja tunakamia mpaka 7.
Babu anapita mle mle.
Acha. Alafu unajua mimi babu mwanzoni kwa sijamuelewa sasa hivi. Sasa babu, wewe umeongea kitu nimekuelewa. Wewe unatushauri tufanye nini labda?
Niachie mimi babi yenu.
Ah.
Hata wale mademu zenu, wale wa mitaani wote kabisa nao.
Kwa babu kwa ina maana kwamba kwenye game tunaweza tukapambana, ni mimi na wewe.
Ah. Eh.
Kitu changu kipo hai, si unajua na ng'ombe hazeeki maini.
Ah.
Napiga show. Sana.
Babu mzee huyu.
Yeah.
Hilo unamuelewa?
Yaani simuelewi. Alafu anasemaje eti mademu zetu wote tumwachie? Sasa babu, inabidi tushauri sisi vitu vya msingi kwamba ni nini tufanye sasa. Na sisi tuna na nguvu za kuwakabili mademu.
Sasa wewe na bidevu yako unataka nimshauri nini wewe na hii mishikiliwaya unataka nimshauri nini?
Sasa babu, wewe ulikuwa kama mimi kijana wa zamani.
Leta demu yako. Piga show, piga show, piga show.
Sasa babu, hayo maneno babu basi uongee kijiweni, unapaswa kuwa nyumbani sasa hivi unajenga familia yako kwa umri uliokuwa nao.
Mke wangu yupo nyumbani, huko nikiwa mtaani kama kawaida minofu najilia samaki.
Alafu babu, wewe si una mke wako kabisa na watoto na vitukuu wote nyumbani baba?
Nakwambia hivi, yule mke wa nyumbani, kwanza mimi nilikosea kuoa mwanamke mwenyewe tipwa tipwa yule. Mwanamke mwenyewe mbaya, si unamwonaje? Mwanamke bonge, mi kibabu.
Kwa maana ya kwamba ni mtoto akitokea hapa binti yote mkali babu, yani
Wewe unaweza tu.
Sana napita naye. Mimi hapa mjini nataka nile hapa mtaani watoto wote na muonya kama sambusa namna hii.
taenda jela.
Yaani ni namna hii tu yani.
Wewe utaishia jela, wewe jifariji tu na
Taenda jela.
Hivi hivi hivi.
viuno vyako, hivyo unafungwa tu.
Hapana, hawa wazee sometimes uzee ndio wao unasumbua. Wewe umri uliokuwa nao sasa hivi ndio kwanza kuhangaika na binti wadogo wadogo, badala ya kukaa nyumbani kulea wajukuu.
Nyinyi vijana nakula kuku na mayai yake.
Ndio maana wanatuchukulia hata mademu zetu.
Wanachukua madhaifu yetu wanayatumia wao, wanafaidi.
Nyinyi amjui show kupiga show moja tu melaza mtaimbo. Eti pesa isomi. Maana ni tunakuja waje sisi hatujazeeka, ng'ombe hazeeki maini.
Sasa babu, kwa nini?
Tumekula chumvi, sukari, miwa, magadi vyote.
Wa babu. Wa babu, sasa nyinyi mnakuwa vipi na ujasiri wa kuwa na mabao mengi?
We mwache, dawa yake si ipo.
Yaani maana sisi wewe unasema sisi kamoja chali, nyinyi mambo mengi nini inakuwa vipi yani?
Huyu hapo kazi atatambia siku nyingi sana.
Hebu tushauri basi na sisi.
Huyu siku ngoja atajichanganya kwa demu wa mshikaji huyu, watamtia makofi na uzee.
La haula.
Na sisi tunamfinya tena.
Akwambia nani nipige mikofi mie? Mimi nishacheza mechi mpaka za ugenini. Nishapiga mechi mpaka za ugaibuni. Nishachukua tuzo mimi za kupiga mitaimbo ya maana.
Basi siku kija na nundu utaongelesha tena hivyo hivyo.
Ila nini?
Yaani mpaka na utamvi nimekosa nundu. Sasa
Alafu babu ana mambo ya ajabu. Eti hata kwa umri wake amekosea kuoa. Eti ameoa bahati mbaya, si vitu gani?
Sasa wewe miaka yote sasa hivi ndio unasema umeoa kwa bahati mbaya.
nimeoa kwa bahati mbaya, nimeoa kwa bahati mbaya, naendana naye. Naona naendana naye.
Ila ukichunguza vizuri, ila sema ukichunguza vizuri maneno ya babu
Amnaongea tu kwamba muonekano kuna
Sawa.
Wewe kijana unaonekana tu shule ulifaulu.
yuko sawa, ila sio ukichunguza kabisa unaweza ukahisi kwamba
Yuko sawa.
Unaonekana tu shule ulifaulu.
anachoongea
Ulifaulu hata shule wewe. Una akili. Ni siwezi kabaki na yule tipo tipo na nyumbani.
Oh. Sasa babu, unaposema kwamba huyu alifaulu na maana mimi nilifeli au?
huyu dawa yake subiri.
Wewe.
Mimi pia nishakusupport, uko sawa. Sema utupe maujanja sasa.
Aya, tuachane na hayo, tuachane na hayo sasa.
Ehe.
Leo nakula minofu ya mtaani.
Acha.
Akipita mtoto mzuri naniachia babu.
Oh, ina maana hapa mtaani babu,
Akipita mtoto mzuri yeyote wa kwangu.
ina maana hapa mtaani babu tali una
Una makoloni mengi, una makoloni
bibi
Sana.
kibao.
anajua. Ina maana hapa mtaani babu tali una
Una makoloni mengi, una makoloni
bibi
Sana.
kibao.
anajua.
Ajue nini? Ajue nini?
Na akijua utaelewa. Mimi ninavyomjua bibi yule akijua.
La haula. Hawezi akajua. Hawezi. Mimi ndio nimesema ruwata napiga watoto wote viuno vyote natengua vile namna ile. Na show mimi nina hatari.
Kulikuwa winga wa zamani yani, au mpaka leo.
Sasa babu.
Nakwambiaje? Nina baraa.
Ah, babu, hebu sikia basi.
Na
Bibi akijua naye itakuwaje? Si mtamalizana pale na alivyokuwa mkali yule.
we kijana mbona unanikazia sana bibi bibi maana yake nini?
Sikukazii. Ila sikukazii ila nilikuwa nakupa
Oya, wamekwambia bibi yuko nyumbani hapa anasubiri saa 6, bibi yule saa 6 ziko
Mtoto we. Maini vyote vinatetemeka. We.
pesa ngoja.
Hatari.
Ah.
We binti. Mambo.
Shikamoo.
We binti we kuwa na stara. Wewe kuniamkia mimi shikamoo. Ulipaswa useme mambo. Sema mambo basi.
Mambo.
Hayo ndio maneno. Ungetamani kwa nini?
Chips kuku.
Wow, chips kuku. Na kuongezea na kidali cha mbuzi. Kidali cha mbuzi juu la kula. Kitu kingine?
Yogurt.
Yogurt. We mama we utanitoa roho.
Naona safari inatoboka hivi hivi mjini. Umeona ili nini?
Anaonga.
Eh? Kundis. Nini? Ishaidriki.
Kumbe wanatumia hela ya kweli hao.
Eh? Hai kama. Ngapi hiyo? Hesabu, hesabu, hesabu.
25,
Ngapi hiyo?
35,
Familia wanalala sasa.
Ngapi hiyo?
45.
Haya. Ya bodaboda. Ya kumsumbulia bodaboda.
Arudi ujiona shida.
Ya kushukia.
Haya.
Wewe.
Hii hapa ya kutolea. Ya kutolea. Alafu hii hapa ya asante. Toba Maulana. Mimi ni Alwatani. Natoa hela kama mvua. Umeona? Imebaki shilingi ngapi? Bu. Bu. Hii kwa ajili ya supu kidogo. Ukila chipsi, weka namba ya simu kidogo. Na bado ujiongeze tu. Jiongeze namba ya simu.
Wow.
Ushaandika? Safi sana. Umependeza kuliko neno pendeza lenyewe. Umependeza kuliko hela.
Asante.
Eh? Wow. Upite, usikose kupita. Eh. Sasa ukitaka kung'aa mtoto mzuri, tumia hela. Pale nilichofanya, nimebaki na buku.
Kwa hapo kwa akili zako babu ndo umetumia busara kweli, yani hapo umefanya la maana.
Alafu mwanangu.
Nyumbani hujaacha hata hela.
Sikiliza nitakavyoenda kupiga oili chafu. Takamua oili chafu sawa sawa yule mtoto.
Sasa wewe chafu wapi? Umeshaonga hela zote umebaki na buku. Nyumbani umewaacha wana njaa, hawana hata unga, afu nawe unamchekea.
Ah, nyumbani bwana maana yake nini?
Sio kama kile linalochekesha linafurahisha. Kuna mengine yanahuzunisha yanakulazimu kucheka.
Nyumbani bwana watajijua. Kwanza mwanamke mwenyewe mimi yule simpendi.
Anayoyafanya mzee.
Nilioa bahati mbaya yule. Na ndio maana nimeona hawa watoto wa mtaani ndio faida zangu. Wale matembele, wale mkojo wa kunguni, wale sijui bamia, watajijua wenyewe. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Watajijua wenyewe huko nyumbani. Familia mwanamke mwenyewe tipo tipo yule. Mwanamke mwenyewe hajielewi. Mwanamke kwa nini atwendeni mimi? Mzee nataka nile watoto wapishi kama hawa hapa. Ama mtoto saa 6, saa 7, saa 6, saa 7.
Hiyo kweli.
Inaenda namna. Inaenda namna. Inaenda namna. Nikikamatia ile kisawasawa. Ah.
Ila kweli mwanangu unajua?
Mambo yanakwenda.
Angekuwa anampenda mke wake,
Mambo yanakwenda.
Asingeonga hela yote.
asingefanya hayo yote anayoyafanya.
Mpaka amebaki na buku tu.
Ah, kawaida.
Yaani mzee si yukoje?
Angekuwa anampenda asingetoa hela.
Ukihonga unapata vitu vizuri na kuna minofu.
Kwa babu unashauri na sisi tuonge eti.
Sana. Uza hata kaptula, uza hata nguo.
Ah.
Unavaa saa hii ya bei.
Sababu
Uza. Honga.
wewe.
Honga.
Siku hizi babu, mwanaume mashine.
Naam. Mashine si ndio maishini sasa. Mimi tena mimi mashine yangu ya kukobolea mpunga.
Mashine umeona ulichokifanya hapa familia yako nyumbani na kufanya njaa. Kwa staili ile,
Nakoboa.
Unaonga hela zote.
wewe kuondoka na shilingi ngapi hapa?
Umebaki na shilingi ngapi?
Ndio nenda kumkoboa.
Ah, babu.
Nenda kumkoboa. Hawa watoto wa mtaani ndio faida zangu. Piga show mpaka watoto watakubali.
Kwa utoaji wa hela ule ndio show ile. Nyumbani hajaacha hata.
Mimi ndio napiga show mpaka unakuta
Njoo, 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 njoo.
ni mke wangu.
Alafu wewe mzee wewe.
Vijana nilikuwa nawafundisha, nilikuwa natania tu, ninakupenda.
Njoo. Haya, sogea, sogea, sogea.